Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na beiti ya pili, amesema An-Nazim rahimahullah Sheikh Ahmad Al-Marzuqi, falhamdulillahi al-qadim al-awwali wal-akhir al-baqi bila tahawuli. Ameanza kama alivyoanza na bismillahir rahmanir rahim, akafuatiliza na alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu zimekuja riwaya nyingine iliyopokewa na Abu Daud na wengineo, wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bilhamdulillahi fahuwa aqta. Yani zimekuja riwaya zote mbili kwamba kila jambo lenye umuhimu ambalo halianzi na bismillah halina baraka, na imekuja riwaya nyingine pia, kila jambo lenye umuhimu ambalo halianzi na alhamdulillah halina baraka. Ndio wanazoona kapendelea ukianza jambo uanze na bismillahir rahmanir rahim na alhamdulillah, ndio wanavyoanza vitabu vao na kila tungo zao wanazozitunga. Alhamdulillah maana yake kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kila jinsi ya sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilugha, alhamdu kilugha ni athanau billisani ala aljamil alikhtiyari, ni kusifu kwa ulimi kwa mazuri ya khiari, sawa iwe ni kwa sababu ya neema ama bila ya neema. Hii ndio alhamdu katika lugha. Lakini tunayoitaka hapa ni alhamdu katika istilah. Wanazuoni wamesema alhamdu ni nini? Kushukuru, kusema alhamdulillah wewe kama Muislamu yamaanisha nini? Wamesema ni fi'lun yumbiu an ta'zimi almun'im bisababi kaunihi mun'iman walau ala ghairi alhamid. Alhamdulillah si kusema peke yake. Alhamdulillah ni kitendo kinachokuonesha kwamba wewe wamtukuza yule mwenye kuneemesha, naye ni Allah jalla jalalu. Kwa kuwa yeye ni mwenye kuneemesha hata kama hajakuneemesha wewe. Yaani wewe useme alhamdulillah hata kama Mwenyezi Mungu hajakupa neema. Hiyo ndio yatakana. Na ufanye alhamdulillah kwa sababu ni fi'li, sio kusema peke yake. Fi'lun ni kufanya. Vipi? Ni kusema kwa ulimi alhamdulillah, na mapenzi na kutukuza kwa moyo, kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vitendo vya mwili wako mzima. Yani qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil janan wa amalun bil arkan. Useme kwa ulimi na utakidi kwa moyo na ufanye kwa viungo. Wewe kama zile neema alizokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hauzitumii kuonyesha kwamba wewe umtukuza Mwenyezi Mungu, basi bado wewe ukisema alhamdulillah hujamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakika ya kumshukuru ni kufanya yale ambayo kwamba yeye yayapenda na yanaonesha kwamba wewe wamtukuza yeye Jalla Jalalu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifungua kila mambo yake kwa alhamdulillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza tuseme alhamdulillah. Yeye akipatikana na khairi alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa ambaye kwa neema yake ndio hutimia mema. Akipatikana na baya alikuwa akisema alhamdulillahi ala kulli hal, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Yani sio kwamba Mtume akimshukuru Mwenyezi Mungu katika hali ya raha peke yake, bali akimshukuru katika kila hali. Ndio hata sisi ummati wake tulipoelezwa katika vitabu vilivyotangulia, tulielezwa kwamba sisi ni alhammadun, wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu sana katika saraa na dharra, katika raha na katika madhara na katika shida. Ndio ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam twafaa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali. Mtu hata akipatikana na msiba ni lazima aseme alhamdulillah, kwa sababu hakuna linalokupata isipokuwa kuna hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu ndani yake. Kwa nini likupate? Utalifahamu ama hutolifahamu, lakini kunao hikma na kunao thawabu utapata ndani yake kama utashukuru na utasubiri. Lakini lau kama hutoshukuru na utosubiri, yale ulioandikiwa atakupata na thawabu za kushukuru na kusubiri utazikosa, itakuwa ni hasara juu ya hasara. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza mtu ambaye kwamba amepatikana na msiba, asema idha mata waladul abdi qala Allahu ta'ala limalaikatihi qabaltum walada abdi, akifa mtoto wa mja, Mwenyezi Mungu huambia malaika, ehe, mumemchukua mtoto wa mja wangu? Fayaquluna na'am, wasema ndio. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fayaqul qabadtum thamarata fuadihi, mumechukua tunda la moyo wake, yani kipenzi chake ambayo akipumba naye akimtarajia mambo mengi. Fayaqulu na'am, fayaquluna na'am, watasema ndio. Fayaqulu madha qala abdi, Mwenyezi Mungu yajua yote haya anayoeleza.
Yote Mwenyezi Mungu yajua, lakini ataka sisi tuelimike. Amesema nini huyu mja wangu baada ya kupatikana na msiba, kumchukulia mwanawe, na msiba wote utaingia hapa ndani. Fayaquluna, wakasema malaika, hamidaka wastarjaa. Amesema alhamdulillah kwenye msiba, amesema alhamdulillah. Hamidaka wastarjaa, amesema alhamdulillah na akasema inna lillahi, sisi ni wa Mwenyezi Mungu, wa inna ilaihi rajiun, na hakika yetu sisi kwake tutarudi. Kwa hiyo ameshukuru hata kama ni msiba amepatikana nao. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo aseme ubnu liabdi baitan fil janna wasammuhu baital hamdi, huyu mja wangu ni wa kuingia peponi tu. Yani shukuru hata katika msiba, yani shukuru hata katika mambo yanayomhuzunisha, mambo yanayomuudhi, mambo asiyopenda, yani shukuru, asema alhamdulillah. Huyu mjengeeni nyumba peponi, na ile nyumba yake muiite bait alhamdi, nyumba ya kushukuru, nyumba ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru Mwenyezi Mungu katika kila hali ambayo tuko. Usiudhike wala usiwe kama wataka kupinga yale aliyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah ala kulli hal. Bali alhamdulillah yatakikana kwa neema yoyote, hata kama labda utaiona ni ndogo. Hadithi iliyopokewa kutoka kwa Muadh bin Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man akala ta'aman, yule ambaye kwamba atakula chakula, faqala, akasema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at-ta'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Yule mtu ambaye kwamba atakula chakula. Hadithi hii iliyopokewa na Abu Daud na Tirmidhi, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kwamba atakula chakula kisha kimaliza akasema hivi kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniruzuku hiki chakula bila ya nguvu yangu wala ujanja wangu, ni neema yake, alhamdulillah. Baada ya kula, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasemehewa yaliyotangulia madhambi yake yote. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyopenda kilma wewe useme alhamdulillah, hata katika jambo ambalo kwamba hata utaliona yani ni dogo, kula tu ndio, lakini baada yake umesema nini? Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yote yaliyotangulia kwa kusema kilma kama hiki. Ni kilma kikubwa sana. Hata hadithi zingine Mtume akisema maneno bora zaidi maneno manne: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah na Allahu akbar. Alhamdulillah ikiwamo ndani. Hii ndio alhamdulillah. Amesema falhamdulillahi alqadimi alawwali, amshukuru Mwenyezi Mungu wa tangu na wa mwanzo. Na hii kusema alhamdulillah nayo pia ni kwa sababu mbili: kufuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kwamba kila jambo lisiloanzwa na alhamdulillah halina baraka, na kufuata kutekeleza japo kwa uchache yanayostahiki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kwa uchache wewe kumfanyia Mwenyezi Mungu ni kumwambia alhamdulillah. Ndipo alipoona kwamba hatutaweza kumshukuru haki anavyotakana, akatuwekea yeye ndo atufundishe, akaweka alhamdulillahi rabbil alamin mwanzo wa Qur'an. Kila unaposema hii alhamdulillahi rabbil alamin ije katika fikra zako, katika moyo wako, neema alizokuneemesha Mwenyezi Mungu ambazo kwamba hazihesabiki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kila aina ya neema. Kwa hiyo ukisema alhamdulillah, shukuru, jiangalie, kuna wengi ambao si kama wewe, kuna mengi ambao kwamba wengine hawana, wewe Mwenyezi Mungu amekuruzuku, ikutoshe tu alhamdulillah ala ni'mati alislam wa kafa biha min ni'ma. Hakuna neema kubwa zaidi kuliko neema ya Uislamu. Ikutoshe, yule ambaye hana neema hii atakaa milele motoni. Wewe ambao unao neema hii haukai milele motoni. Useme alhamdulillah kwa kufuata hadithi hii ya Mtume na kutekeleza japo kwa uchache katika yale yanayostahiki wewe umfanyie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alqadim, falhamdulillahi alqadim alawwali. Alqadim Mwenyezi Mungu ambaye kwamba almawjud alladhi laysa liwujudihi ibtida, aliye ambaye mwenye kupatikana ambaye yuko hana mwanzo wa kupatikana kwake, na itakuja huko mbele katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu al-awwalu bila ibtida wal-akhiru bila intiha. Mwenyezi Mungu ni wa kwanza bila mwanzo kuanza na ni wa mwisho bila mwisho kuisha. Itakuja katika sifa zake huko mbele. Falhamdulillahi alqadim alawwali, Mwenyezi Mungu ndo al-awwal kama alivyosema mwenyewe katika Qur'ani, Huwa al-awwalu wal-akhiru wal-dhahiru wal-batin. Mwenyezi Mungu ndo al-awwal. Awwalun bila ibtida, yani la awwaliyata liibtida li awwaliyati, hana la awwala li awwaliyati, hana mwanzo wa mwanzo wake. Tangu lini haijulikani, Mwenyezi Mungu wa mwanzo. Mpaka lini haijulikani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-akhir. Falhamdulillahi al-qadim al-awwali wal-akhir al-baqi bila tahawuli, na ndo wa mwisho ambaye kwamba tabaki bila ya kubadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio wa mwisho kuliko wote na hana mwisho wa umwisho wake. Kama mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala asema yeye ndo mwenye kurithi ardhi na atakao kuwa baada hapo. Kullu shay'in halikun illa wajha kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Na hizi zitakuja katika sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo kwamba tazieleza huko mbeleni. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie, inshallah taendelea beiti ya 3 na ya 4.